Gumbo, umenitoka mbele ya macho yangu, lakini tambua kuwa umetangulia mbele zake nami nitafuata nyuma yako. Hakuna ambaye ataweza kubaki milele kwenye dunia hii, na hakuna ambaye ameahidiwa kubaki milele bila hata kifo kumchukua. Gumbo, rest in peace. Kila la heri Gumbo. Sauti ya majonzi ya mwanamama mmoja akiwa kwenye nguo chakavu kwa mwonekano. Mama huyo umri wake ulionekana kwenda sana, akiwa amechumaa kwenye moja ya kaburi kati ya makaburi mengi yalikuwepo maeneo hayo. Haikujulikana Gumbo nani yake hasa. Alibaki kushikilia kaburi lile huku akitokwa na machozi yaliyosindikizwa na uchungu mkubwa sana wa maumivu. Alisimama kwa tabu sana mama huyu huku mwili wake ukionekana kukosa nguvu kutokana na mtikisiko wa miguu akiwa anatembea. Hali ya hewa ilikuwa ni kimya sana na muda huo ilikuwa ni majira ya jioni yapata saa 1:30. Ukungu wa baridi uliendelea kujitokeza upande wa mashariki na kufanya kigiza cha moshi wa rangi nyeupe kuanza kutanda eneo lile na kuashiria kweli kwamba baridi ilikuwa ni kali sana. Mama huyo aliendelea kutembea kwa shida huku akiwa amejikunyata ndani ya jaketi lake kuku. Safari yake ilipata kufika hadi kwenye moja ya nyumba ya kifahari yenye kila aina ya kivutio. Taa kubwa zilizowekwa pembezoni mwa nyumba hiyo zilitoa mwanga wa kutosha na kumwezesha mtu yoyote yule kuweza kuona. Mama huyu alipata kukaa pembezoni mwa nyumba ile ya mfuko, ndani yake mkiwa na vitu muhimu vinavyomwezesha kujikimu katika mahitaji yake ya kila siku. Alifungua mfuko wake na akatoa kipande cha mkate kisha akaanza kukila taratibu kwa akiwa amejikunyata kutokana na baridi kali. Jambo la kushangaza, bado chozi lilikuwa linamtoka bila hata kujua sababu ni nini, na hata watu walioweza kupita maeneo hayo walimshangaa sana. Lakini kila mmoja na maisha yake bwana, hawakuweza kufuatilia maisha ya mtu asiyefahamika. Usiku nao ulianza kuingia na mwezi nao ukiandama na kuweza kutoa mwanga mkali wenye kumwezesha mwanadamu kuona sehemu zenye giza. Mama huyo alipata kujilaza pembezoni mwa mti uliotazamana na geti kubwa la nyumba ile ya kifahari, na baada ya masaa machache kupita, mama huyo alikuwa tayari ameshalala. Ghafla gari ya kifahari aina ya Toyota V8 ilifika katika geti lile na kuanza kupiga honi ili apate kufunguliwa. Kelele na sauti ya honi ya lile gari zilipata kumwamsha yule mama kutoka usingizini na kumfanya ashtuke haraka sana. Alionekana ni mtu mwenye matamanio ya kumhitaji mmiliki au muhusika wa nyumba ile ya kifahari, na baada ya kuliona lile gari likiwa pale getini linahitaji kuingia ndani, alinyanyuka taratibu na kuanza kulifuata pale lilipo. Lakini mwendo wake ulikuwa na taratibu kutokana na tatizo la miguu yake kukosa nguvu ya kutembea. Kutokana na kuchelewa kwa kufungua geti, ndipo kijana mmoja wa makamo alipata kufungua mlango wa gari kisha akausogelea ule mlango apate kufungua. Yule mama alijitahidi kulifikia lile geti, akashika kioo na kuchungulia ndani, lakini hakuambulia chochote, na ndipo akamsubiri yule kijana. Geti lilifunguliwa na ndipo kijana huyo alirudi kuingia ndani ya gari ili apate kuingiza ndani. Alistaajabu kumuona mama yule mbele yake akimkodolea macho kana kwamba anamdai. Ndipo kijana yule alipopata mshangao na ujasiri wa kumuuliza maswali. Mama, shikamoo, tafadhali nikusaidie jambo gani? Aliuliza kijana yule kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana na kubaki kusikiliza ni nini atapata kumjibu. Marahaba, na nashukuru kwa kujali uwepo wangu marahaba. Nadhani unifahamu mimi nani na kwa nini nipo hapa wakati wa usiku. Tafadhali nahitaji kuongea na mmiliki wa hii nyumba, alisema kwa utulivu mama yule akiwa bado anaendelea kutetemeka kutokana na baridi pamoja na ubovu wa miguu yake. Mama, mbona sikuelewi? Unamhitaji mmiliki wa nyumba hii, kwani unamjua? Au una miadi naye kwamba mtakutana mara hapa? Maswali mfululizo aliyopata kumuuliza mama huyo alimfanya akate tamaa ya kuendelea kuuliza ili apate kile anachokitaka. Ghafla mwanamke mzuri wa makamo alijitokeza na kumfuata yule kijana nyuma yake, huku akimshangaa yule mama pale nje akiwa anaongea na yule kijana. Morris, kuna jambo gani linaendelea hapa? Aliuliza mwanamke yule. Dada, unajua mimi simuelewi kabisa huyu mama. Nafika hapa nikiwa nafungua geti nipate kuingiza gari, narudi ghafla namkuta huyu mama hapa. Anadai kwamba anahitaji mmiliki wa nyumba hii, ana shida naye, alisema yule kijana akimuuliza dada yake. Kutokana na uchovu na hali ya mama yule, ilimbidi aegemee lile gari ili apate nguvu ya kuhimili mwili wake. Morris, angalia anachafua gari yako, alisema yule mwanamke na kumfanya Morris kupatwa na jazba iliyopelekea kumkemea yule mama alionyesha ana shida sana. Hey, mama, tafadhali, unajua gharama ya gari? Hebu pisha hapo bwana, unaichafua ka?
Aliongea huku akimnyoshia zile funguo za gari na kumtaka haraka sana apate kuondoa mwili wake pale kwenye gari lake. Mwanangu, nimehangaika sana mimi. Na sikuwa hivi, ni shida tu mwanangu. Tafadhali naomba sana, kama yupo mmiliki wa nyumba hii naomba mniitie. Kauli yake ya uchungu yenye kumtoa machozi huku akihangaika jinsi ya kuweza kuhimili miguu yake, aliamua kukaa chini kabisa kwa kukosa nguvu ya kuendelea kusimama kwa muda mrefu. Mama, unamtaka nani? Mwenye nyumba hii? Hebu tufanulie basi, alisema Morris, lakini dada yake pia aliongeza kwa kusema kauli iliyomchefua sana mama yule. Usikule na watu wa chuma ulete. Yaani hata hii bwana katoka kote huko anakuja kwenye nyumba hii. Kwanza ujasiri wa kugonga hodi humu ndani uliupata wapi? Morris, ingiza gari, achana naye. Morris alipita na kuingia ndani ya gari kisha akaliwasha na kuliingiza huku akiwa anacheka kwa dharau. Mama yule alisikitika sana pale alipoona mlango mkubwa ukifungwa na kuonekana maandishi makubwa yenye rangi nyeupe na nyekundu yakionyesha nyumba hiyo inalindwa na umeme mkali. Naam, karibu sana katika simulizi moja kali kwelikweli inayoenda kwa jina la RIP Mr. Dan, yani Rest in Peace Mr. Dan. Kwa Kiswahili tunasema kwamba pumzika kwa amani Mr. Dan. Mr. Dan ni nani? Huyu mama hapa ni nani? Nyumba hii ya kifahari ni ya nani? Hao watoto ni wa nani? Basi endelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi nzuri iitwayo RIP Mr. Dan, Rest in Peace Mr. Dan. Najua kwa sasa bado unaendelea kuburudika na simulizi iitwayo Bikira Bibi Harusi kama unafuatilia kupitia Simulizi Mix YouTube channel, lakini pia kama unafuatilia simulizi zetu kupitia SMX app basi utakuwa ulishaimaliza kabisa, na hii simulizi imeandaliwa maalum kwa ajili yako kupitia SMX app, lakini pia itakujia kupitia YouTube channel Simulizi Mix hapo baadaye sana. Lakini pia unaweza ukaipata katika channel ya bwana huyu ambaye ndio mtunzi wa simulizi inayoenda kwa jina la Mnali Arts, na mtunzi mwenyewe akiwa ni Mdhihili Mnali. Lakini WhatsApp unampata kupitia nambari yake 0686 014 541. Bila shaka unafahamu mimi kwamba ni Director ON na ninatokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Moja kwa moja tukiwa ndani ya SMX App na YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia Mnali Arts, utaweza kuipata simulizi nzuri Rest in Peace Mr. Dan. Basi na ukaribisha katika sehemu ya kwanza kabisa tukiwa ndo tunaianza simulizi bomba kwelikweli. Pumzika kwa amani Mr. Dan. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza. Katika moja ya kampuni kubwa sana iliyopo Marekani, mji wa Los Angeles, California, yapata saa 4:16 asubuhi sawa na saa 2 za usiku Tanzania, jengo la vifaa vya umeme lililopewa jina la GMD Tronic Company likionyesha kuwa limezinduliwa mnamo miaka 30 iliyopita. Moja ya ofisi ndani ya kampuni hiyo ilisikika simu ikiwa inaita. Mlio wa simu hiyo ulionyesha kuwa ni iPhone. Alinyanyua mwanadada mmoja mwenye asili ya Kiafrika kutokana na ngozi yake kuwa nyeusi. Alikwenda kuinyanyua simu ile kutoka kwenye meza kisha kuanza kutembea kwa haraka na kuelekea sehemu fulani. Safari yake ilifika kwenye chumba kimoja ambacho aliwakuta watu watatu wakiwa na mazungumzo. Samahani bosi, simu yako inaita, alisema yule mwanadada na kumpatia mmoja wale watu watatu. Alipokea simu ile na kuiweka sikioni. Mazungumzo yalichukua sekunde kadhaa kisha akatoa simu sikioni. Okay, sasa nafikiri tumeelewana. Hii nyaraka unatakiwa kufuatilia kwa kina sana. Pia hakikisha kabla hata sijasafiri kurudi Tanzania, nahitaji uwe umemaliza kazi, sawa? Alisema bwana huyo mwenye mwili mpana kiasi. Sawa, nimekuelewa. Nitahakikisha nafanya hivyo kwa muda mwafaka na nakuahidi sitokuangusha katika hili. Sawa, ngoja niwaache mimi nirejee nikapumzike. Alinyanyuka na kufuatana yule mwanamke aliyekuja kumpatia simu, na wakati wamefuatana basi walipata kuongea mambo kadha wa kadha. Mirka, unajua nyumbani wamenimisi sana, na ndio maana ninafanya kila jitihada nipate kurudi mara moja, na hasa wanangu ndio wananisumbua mara kwa mara, alisema bwana huyo akimwambia mwanamke yule aliyejulikana kwa jina la Mirka. Sawa Mr. Dan, pia ni jambo la busara sana kuwa karibu na familia. Pia nafikiri pindi ukirejea nipate ruksa na mimi ya kwenda kuona familia, aliongea Mirka akimweleza Mr. Dan. Hakikisha kila kitu kinaenda sawa. Funga system zote, acha zile computer controller tu, kisha toa maelekezo kwa kila mhusika. Mimi naelekea nyumbani kulala mara moja.
Alisema Mr. Dan. Alitoka nje ya ofisi yake na kwenda nje kabisa ambako kuna maegesho ya magari. Kabla hata hajapiga hatua kuelekea gari mojawapo, aligeuka nyuma kisha akatazama jina la kampuni yake iliyoweza kutoa ishara ya mafanikio makubwa. Alifurahi sana na kutikisa kichwa kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo kufanikiwa kwa kiasi alichokihitaji. Alipanda gari lake na dereva huyo akampeleka hadi kwenye hoteli kubwa ya kifahari aliyoipanga kwa muda wote ambao anatumia kuishi hapo. Alitumia dakika 3 kufika chumbani kwake, akajiandaa kuoga pamoja na kula, kisha akatulia kitandani na kuchukua simu yake. Yapata majira ya saa 5:13 akachukua simu kisha akafungua WhatsApp na kutafuta jina la Morris. Alilipata na kumpigia video call Morris ambaye ni mwanae. Morris, baba anapiga video call, hebu njoo tumsikilize. Bwana Dani ni baba wa watoto hawa wawili, Morris pamoja na Milka. Morris alifika na kuchukua ile simu kutoka mikononi mwa dada yake Milka. Walikuwa na furaha sana kumwona baba yao Bwana Dan, huku akiwa wamekaribiana na kuipa nafasi simu kuitazama kila mmoja. Baba, shikamoo, vipi hali yako? Aliuliza Morris kwa bashasha sana huku akiendelea kuweka vizuri simu ile pale mezani. Marhaba mwanangu, nafikiri mtakuwa mnaendelea vizuri kabisa, alisema Bwana Dan akiwaangalia watoto wake. Morris ni kijana mwenye umri wa miaka 25, Milka ni binti mwenye umri wa miaka 23. Walipishana miaka miwili tu, ila kwa umbo Milka alionekana ni mkubwa sana kutokana na umbo lake lenye kujazia nyama sehemu mbalimbali na kutengeneza umbo zuri lenye kutamanisha kwa wanaume mbalimbali. Sisi hatujambo baba, tumekumisi sana na hapa tuna mengi sana ya kukueleza. Milka alidakia na kumpa hamasa Bwana Dani kufahamu ni jambo gani alilotaka kuambiwa na wanawe wakati ule. Haya, nawasikiliza wanangu. Alionekana akikaa vyema kupata kuwasikiliza wanawe kwa hiyo habari wanayotaka kumweleza. Morris alianza kumwambia, mzee, kwanza tunashukuru sana na nimejitahidi kutafuta uwezekano wa kupata ofisi na tayari kuna mshikaji wangu hivi ameniambia kwamba kesho uhakika wa kupata sehemu nzuri sana kwa ajili ya kufungua branch ya kampuni yako. Pia nimefanikiwa kumtafutia Diana chuo kizuri kwa ajili ya kuanza masomo yake ya mwaka wa kwanza na kulipia ada pamoja na mambo yote ya muhula wa kwanza. Alisema hayo Morris akimweleza baba yake. Vizuri sana mwanangu, na ndio maana nikakuacha wewe hapo nyumbani kusimamia mali zangu zote zilizopo hapo. Pia hakikisha Diana anapata masomo vizuri. Pia nyinyi mnaishi vizuri huku mkiendesha miradi yangu vizuri kabisa. Sawa eh? Najua Milka ana jambo lake pia. Hebu nimsikilize kwanza. Baba, mimi nimekumisi, naomba urudi nikuone, na pia nahitaji gari ambalo niahidi, maana umemnunulia Morris peke kama ndio mwanao pekee. Bwana Dani akapata kucheka baada ya kusikia kauli ya mwanae. Hapana, nyinyi wote ni wanangu, na pindi nitakaporudi na kuhakikishia kwamba nitakuletea gari la kisasa kabisa. Milka alifurahi sana. Lakini baba, ngoja kwanza, kuna jambo nitaka kusahau. Kuna mama mmoja hivi majira ya jioni kama saa moja moja hivi alikuja akidai kwamba anataka mmiliki wa nyumba hii tunayoishi. Anamhitaji mmiliki wa nyumba ni nani huyo? Mama mmoja hivi kama ana matatizo ya miguu hivi na nina wasiwasi ndiye atakuwa analala pale kwenye ule mti unaoangalia na geti letu pale. Walimuona baba yao akiwa anastaajabu na uso wake ukianza kubadilika na kujawa na bumbuazi. Hebu Morris, mwambie mlinzi akamwangalia haraka sana kama yupo. Mlinzi kasafiri, ana wiki sasa ila kesho anarejea. Aliongea Milka na kumfanya baba yake aanze kupaniki kwa taarifa hiyo. Haya Morris, fanya haraka sana kamwangalia huyo mtu kama yuko pale nje, haraka sana. Morris alisimama na kuelekea nje kwenda kumwangalia yule mama. Hata baada ya kufika kule hakuweza kumkuta kabisa yule mwanamama. Alistaajabu kisha akarejea ndani na kuwakuta Milka akiwa ameachia ile simu pembeni. Vipi, baba kakata au? Aliuliza Morris. Ndiyo, ila akasema tusimruhusu mtu yoyote kutoa taarifa inayomhusu yeye wala sisi kwa hali yoyote ile. Na wakitaka kujua yeye na familia yake basi waende kwa mwanasheria wake ambaye ana jukumu la kusimamia mambo yake yote pindi anapokuwa nje ya nchi. Milka, ila huyu mama ni nani? Lilikuwa ni swali la kujiuliza vichwani mwao. Kabla ya kupata majibu, waliendelea na shughuli zao za kawaida kwa nyakati zile za usiku. Tukirudi nchini Tanzania, mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ilikuwa ni asubuhi yapata saa 1:23. Tukio la kuhuzunisha lilitokea baada ya mtu mmoja kugongwa na gari akiwa anavuka ng'ambo ya barabara huku akiwa na mzigo kichwani. Jambo la kusikitisha zaidi, gari halikuweza kusimama kwa kuwa lilikuwa kwenye mwendo mkali aina ya zigzag.
Yule kijana aliyegongwa hali yake ilikuwa ni mbaya wakati ule, kwa sababu damu zilikuwa zikimtoka maeneo ya kiuno pamoja na sehemu za kichwani. Msaada wa haraka uliweza kutoka na wakafanikiwa kumpeleka hospitali iliyopo karibu na eneo hili la ajali, huku kitengo cha usalama barabarani kikiwa tayari kimeshafika kwa ajili ya kufanya kazi yao, hususan kuangalia utokeaji wa ile ajali. Askari mmoja alishika radio call na kutoa taarifa sehemu husika, huku akitoa maelekezo kwa wale wengine waliobaki mara pale. Askari yule alimwendea mama mmoja akimuhisi ni mmoja wa mashuhuda katika tukio lile. Habari mama, naitwa Inspector Aren. Tafadhali unaweza kunieleza kiufupi kuhusu tukio la hivi punde? Aliuliza inspekta wa jeshi la polisi akitaka kujua chanzo cha ile ajali. Mimi nilishuhudia, lakini sio kuanzia mwanzo kabisa. Kuna gari hivi lilikuwa linatokea upande ule pale, lilikuwa kwenye mwendo kasi sana huku likitembea hovyo hovyo. Kelele zilianza kusikika za kuomba watu wapishe, kuna gari linakuja, na ndipo muda huo huyu kijana alikuwa anakatisha, na ilikuwa bahati yake kwa siku ya leo, na ndipo alipogongwa. Maelezo ya yule mama hayakumtosheleza sana, ila yalimpa mwanga wa kujua tukio zima. Alimshukuru kisha akaelekea kwenye majukumu yake mengine. Ambulance inaingia hospitalini na kumshusha yule kijana aliyepata ajali ya kugongwa na gari. Haraka sana alitundikiwa mashine ya kumsaidia kupumua kwa sababu alikuwa anahema kwa tabu sana. Manesi walimsaidia kwa kumsafisha vile vidonda na kuanza kumtibia kwa haraka sana ili kuokoa maisha ya yule mwanadamu. Tukirudi upande wa Bwana Dani kule nchini Marekani, akiwa amepumzika ndani ya hoteli kubwa ya kifahari majira ya saa 5 usiku, alikuwa amelala mwanamke mmoja wa Kiafrika. Ghafla simu yake ilimpa taarifa ya alarm. Aliamka na kufungua akikutana na message kwenye mtandao wa WhatsApp. Profile ya mtumaji ilionekana picha ya bendera ya Marekani, jina likiandikwa faili. Zilianza kumiminika picha kama 12 tofauti tofauti. Alipata furaha sana baada ya kuona zile picha, na muda mfupi tu ujumbe kutoka kwa Milika mtoto wake uliingia. Ujumbe ule ulimshtua sana na kubadilika ghafla. Alipoteza furaha yote baada ya kusoma ujumbe ule na kumfanya anyanyuke kutoka kitandani, na hapo hapo alijiandaa haraka sana kuvaa nguo zake, kisha akanyua simu na kumpigia mtu, wakati huo akiandaa kila kilichomhusu kwa wakati ule. Na baada ya kuhakikisha kuwa amemaliza, akajipuliza na manukato na kujiweka sawa, muda ukiwa ni majira ya saa 6 kasoro usiku. Alipiga jicho pale kitandani na kumwona binti mrembo Milika mwenye jina la mtoto wake akiwa bado yupo kwenye dimbwi la usingizi. Alimkumbuka yule mwanamke kipindi yupo Tanzania. Bwana Dan anafanya mpango wa kwenda Marekani ili kufanya biashara zake. Anakumbuka vyema wakati wapo kwenye ndege na yeye akitokea Tanzania na Milika akitokea Kenya, na walipanda wote pamoja kutoka Kenya Airport. Wakiwa ndani ya ndege walipata kuzungumza mambo kadha wa kadha yaliyowafanya kuwakutanisha wawili hao. Hello, jina langu naitwa Dan. Wengine wanapenda kuniita Mr. Dan 7. Sijui mwenzangu naitwa nani? Alimuuliza mwanamke aliyekuwepo karibu naye baada ya yeye kujitambulisha kwa majina yake. Binti mrembo mwenye rangi ya Kiafrika alimtazama Bwana Dani kisha akatabasamu kabla hata hajamjibu. Alikohoa kidogo kisha akamjibu. Oh, vizuri. Mimi naitwa Amerika, natokea Kenya. Hapo ndipo walianza kufahamiana na mazungumzo mengine yakaendelea. Nimelipenda sana jina lako kwa sababu mtoto wangu wa pili wa kike naye nilimpa jina kama hilo hilo. Nadhani ndo sababu ya kunisukuma kutaka kujua mwenzangu ni nani na unaelekea maeneo gani baada ya kufika safari salama. Aliendelea kuchombeza maneno mawili matatu. Ni vizuri pia ila okay, naelekea Los Angeles. Milka alitoa jibu. Los Angeles, wow. Hata mimi naelekea hapo hapo ila California, nadhani nitakuwa hapo takriban miezi 6, alisema Mr. Dan. Vyema, unaenda kufanya nini? Maana mimi pia nafika California, naenda kumtembelea baba yangu. Nimemaliza masomo yangu ya uinjinia tayari na huku naenda kuwajulia tu hali, kisha nitarudi Kenya kuendelea na majukumu yangu. Sawa, nafurahi kufahamu. Nafikiri tunaweza kuongea zaidi baada ya kufika. Masaa kadhaa yalitumika hadi kumaliza safari yao. Ndani ya Tom Bradley Los Angeles International Airport wanapata kushuka Mr. Dan pamoja na Milika sehemu ya mapokezi ya abiria. Ushawishi wa Mr. Dan kumfanya Milika abadili mwelekeo wake na kuelekea kule ambako anatakiwa kufika kwa wazazi wake kumpokea ulimfanya amsikilize sana Mr. Dan na kumfuata kule ambako yeye Mr. Dan anataka kwenda. Milika, inabidi tuelekee kwenye hoteli ambayo tayari nilishaweka booking kabla hata sijafika, ili tukapate kupumzika na kujua tunafanya mambo mengine kabla haujaenda kwa wazazi.
Mr. Dan, mbona kama mapema sana hilo swala? Kwa nini tusisubiri siku nyingine tukikutana, lakini leo nikafika kwa wazazi wangu kwanza? Hapana, naelewa, ila nina surprise yako moja nzuri sana ambayo hutoweza kuamini endapo nitakuonyesha. Okay, tunaelekea hoteli gani? Aliuliza Milka na kumfanya Mr. Dan kufurahi sana. Hapo hapo akapiga simu na gari limjia pale kumchukua moja kwa moja hadi kwenye hoteli moja iliyoitwa Sheraton Hartford. Ni hoteli iliyopo umbali wa kilomita 1 kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Bradley Los Angeles International Airport. Hii ilimshangaza sana Milka kuona anaingia kwenye hoteli ya kifahari kama ile. Aliondokana na mawazo hasi juu ya Mr. Dan aliyeonyesha kuwa na uchu wa binti huyo mrembo wa Kikenya mwenye umbo lenye kuvutia, huku akidai amempenda kutokana na jina lake kumfananisha na mtoto wake Milka aliyeko Tanzania. Baada ya kuingia ndani, waliletewa kila aina ya chakula na vinywaji walivyovitaka wakati ule na kumfanya Milka apate faraja tele na kusahau kama yupo sehemu salama au si salama. Mr. Dan, nashukuru sana kwa ukarimu wako ulionionyesha. Ila itabidi nimueleze mama kuwa nipo kwenye hoteli na nipo na rafiki yangu ili asipatwe na wasiwasi. Utampa taarifa kwa njia gani hali ya kuwa namba unayotumia huku ni tofauti kabisa? Alisema Mr. Dan na kumfanya Milka tabasamu. Usijali, natumia WhatsApp kuwasiliana nao. Na niliwaambia pindi nitakapofika hapa basi watanitafuta kupitia laini ya mawasiliano. Wakati huo huo akaandika ujumbe wa maandishi kuwa yeye yupo hoteli na rafiki yake, hivyo anatarajia kesho mapema wakutane pale airport ili waje kumchukua. Hakuishia hapo, alipiga na picha kisha akamtumia. Kwenye ujumbe wa majibu ulionyesha wazi wazi kuwa wazazi wamefurahi sana na hakusita kumuonyesha Dan. Mr. Dan alimtamani Milka na kutaka kumshawishi kwa hali yoyote ile usiku ule wapate kuchangamsha mwili wao, lakini Milka alionekana kuwa mbishi sana kuonyesha kupinga sana swala lile. Milka, tafadhali, nilikuahidi kuwa nitakufanyia surprise eh? Acha nikwambie Milka, naahidi kukuajiri katika kampuni yangu iliyopo huko. Kampuni yangu inajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa vifaa vya umeme. Inaitwa GMD Tronic Company. Na kuahidi kukupa kitengo ndani ya kampuni yangu. What? Dan, kweli? Alipata mshangao mkubwa sana baada ya kuambiwa na Dan kuwa atapewa kitengo hiko ndani ya kampuni yake. Ndiyo, amini hivyo. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka na ikiwezekana kesho tunakwenda kuiona. Milka furaha yake alijikuta anamkumbatia Mr. Dan na hapo hapo akaingia ndani ya mahaba mazito. Walijikuta wanaingiliana kimwili na kutoshelezana shida zao za kimwili. Hayo yote aliyakumbuka Mr. Dan akiwa pale mlangoni akimwangalia Milka aliyeonekana bado kalala. Alielekea kwenye drawer mojawapo iliyopo karibu na kitanda akachukua notebook na kisha akachukua pen na kuanza kuandika ujumbe kisha katika moja ya karatasi na kuweka sehemu ambayo Milka akiamka atauona na kuusoma. Yeye mwenyewe alifungua mlango na kuondoka zake bila kujulikana ni wapi kaelekea. Hii yote ni kutokana na ujumbe aliyoupata kupitia WhatsApp na kumshtua kana kwamba kuna tatizo kubwa sana. Usiku huo ukielekea majira ya saa 7 kasoro, Bwana Dan akiwa na walinzi wake wanne shupavu pamoja na dereva. Wawili ni wazungu na wawili ni Waafrika, mbele akiwa yeye pamoja na dereva wake. Michael, nimepata taarifa nyumbani Morris mwanangu kapata matatizo, alisema Bwana Dan akimueleza Michael ambaye ni dereva. Oh, pole sana boss. Tatizo gani tena ulipata? Aliuliza Michael na kumfanya Dan apumue kidogo kabla hajajibu. Mwanangu ana tatizo la moyo, hupelekea kichwa kumuuma sana na hatimaye kupoteza fahamu na wakati mwingine kupoteza kumbukumbu kwa muda mrefu. Da, sasa kwa nini usimlete huku akapata matibabu moja kwa moja? Maana ukimwacha Tanzania sidhani kama atapata matibabu mazuri sana, alisema Michael. Nafahamu yeye hawezi kuja kwa sababu namtegemea sana kusimamia miradi yangu yote kule. Nilifanya makosa sana kuamini kuwa amepona, kwani tangu aumwe ni miaka 6 sasa hajaumwa na ndipo anaumwa leo. Inabidi nipeleke kwa daktari wangu haraka sana nikamchukulie vidonge na kufanya mchakato usiku huu, nifike pale Tom Bradley nipate tiketi haraka sana ya kurudi Tanzania. Aliyasema hayo na kumfanya Michael aongeze spidi kuelekea kwa daktari wake. Tukirudi nchini Tanzania, yalikuwa ni majira ya saa 6 kasoro kuelekea mchana. Kwenye nyumba wanayoishi Morris na Milka, anafika yule mama akiwa bado na tatizo lile lile. Haikujulikana mama huyu shida yake kubwa ni nini mpaka inapelekea mara kwa mara kufika kwenye nyumba ile ya kifahari. Wakati huo Milka anafungua geti kwa ajili ya kutoka mule ndani akiwa na gari aina ya Toyota V8 nyeusi.
Milka alikuwa na wasiwasi na hofu kila anachokifanya, kwa maana alikuwa haelewi afanye nini na yeye ndo mtoto wa kike mahala pale. Alifunga geti na kuingia kwenye gari kabla ya kuliwasha na kuchukua simu yake na kumtumia message baba yake. Dadi, unakuja lini kaka kazidiwa? Alituma ujumbe huo kwenye WhatsApp lakini haikuonyesha kama imesomwa, jambo lililomfanya apatwe na jazba. Ghafla yule mama akafika upande wa Milka pale kwenye kioo akiegemea, kitendo kilichomfanya Milka kushituka na kupiga kelele kidogo. We mama ni mchawi eh? Mbona hueleweki lakini unatokea nini sisi jamani? Alisema Milka maneno hayo bila huruma wala uoga wote. Hapana mwanangu, tafadhali namuhitaji mmiliki wa nyumba na maongezi naye, tafadhali nisaidieni jamani. Mwenyewe hayupo mama, alafu sikia, leo iwe mwanzo na mwisho kanyaga eneo hili, na pia na kuomba utoke hapa, toka. Alikuwa na hasira sana Milka. Alitoka kwenye gari kisha akaanza kumfukuza mama yule bila huruma na kumsukuma. Mama yule alijikuta anadondoka chini, lakini Milka hakutaka kuelewa hilo mpaka alipohakikisha anaondoka zake. Huyu mama tangu afike tu hapa kaanza na matatizo makubwa, hii ni mikosi tena. Akiwa anaelekea kwenye gari apate kutoka, aliongea maneno hayo. Kwa mbali aliona gari likija kwa mwendo mkali maeneo yale. Alifahamu lile gari, hivyo hakuwa na wasiwasi sana, alimsubiri. Baada ya gari kufika ndipo akashuka mzee mmoja mwenye mvi zake akiwa na tai ndefu iliyorandana na mavazi yake. Milka, kuna taarifa nataka kukupa. Kuanzia sasa usitumie gari hii na ikiwezekana ingiza ndani haraka sana, kisha nitakupa lift mpaka nyumbani kwangu ukachukua gari moja kwa ajili ya matembezi yako. Kwa nini Mr. Joel, wakati hili gari ndilo aloniachia baba kwa ajili ya matembezi? Hata hivyo naelekea kwa kaka kuangalia hali yake pale hospitali. Nafahamu, na mimi natokea hapo hapo. Anaendelea vyema. Kwa nini nakwambia usitumie hili gari? Kaka yako akiwa kwenye pilika pilika zake ndipo hali yake ilipomkuta, hakuwa na jinsi. Alipeleka gari lake kwa kasi na ovyo ovyo bila kuangalia alama za barabarani, lengo lake ikiwa ni kuwahi hospitalini, lakini bahati mbaya alimgonga kijana mmoja maeneo ya Kariakoo. Polisi wanafuatilia gari hili japo sijajua ni kwa nini lipo hapa na nani alilileta. Ndio maana nakwambia kwamba usitumie ile gari kwa sasa mpaka nitakapohakikishia usalama wake. Pia habari njema ni kwamba baba yenu atafika kesho kutwa na ndege ya usiku akipitia Kenya. Ama hii ni ya kwetu. Na nina wasiwasi na yule mama kwa ndio kaja na hili balaa. Pia nashukuru kwa taarifa hiyo, alisema Milka. Mama gani huyo? Alafu wakati unaongea fanya uliingiza gari ndani haraka. Milka alipeleka gari ndani kisha akafunga geti moja kwa moja na kuingia kwenye gari la Mr. Joel. Safari hiyo ilikuwa kwa Mr. Joel, kisha waelekea hospitali kwa Morris kujua hali yake. Maeneo ya hospitali anafika Mr. Joel pamoja na Milka ili wapate kumwangalia Morris. Baada ya kuingia eneo la hospitali, wanashangaa kuwaona askari wakiwa wametapakaa eneo lile kila kona pamoja na ndani, wakiwa wanazunguka huku na kule na baadhi yao wakiwa na hasira zao. Mzee Joel alikuwa wa kwanza kuwaona na ndipo alipomsimamisha Milka asiendelee kuendesha gari. Hivyo Milka alisimamisha ile gari na kumsikiliza Mr. Joel. Kuna jambo gani Mr. Joel? Tunachelewa, lazima tuwahi tukamwangalie Morris anaendeleaje, alisema Milka bila kufahamu nia ya kusimamisha gari karibu na hospitali na hali wameshafika tayari eneo husika. Milka, fanya ninachokuagiza, alisema mzee Joel na kumshangaza sana Milka. What? Mbona sikuelewi mzee wangu? Lakini kwa nini usimamishe gari hapa? Aliendelea kulalama bila kujua kwa nini Mr. Joel anamwambia maneno yale. Milka, unaona wale askari wa pale getini? Wale na hofu ya kuwa wapo kwenye chumba ambacho kakako amelazwa, alimweleza huku akiwa anamuonyesha kidole mbele ya kioo cha gari, na Milka akapata kuona jinsi walivyokuwa wanazagaa wakiwa na magwanda yao. Wanataka nini hasa kwa kakaangu? Aliuliza Milka akiwa na hofu ya ghafla huku akifunga kioo cha gari kwa upande wake. Kama nakumbuka mwanzo nilikwambia kuwa kaka yako amemgonga mtu maeneo ya Kariakoo. Sasa nadhani tayari umeshamfahamu kuwa kaka yako ndo mmiliki wa lile gari na ndio maana wamefika hapa mpaka hospitalini. Oho, huyo askari anakuja. Sasa jifanye kwamba wewe ni mgonjwa mahututi sana na mimi nakuaisha hospitali ili iwe njia rahisi ya kuingia na kutoka na Morris mle ndani. Swala hilo lilikuwa ni geni sana kwake kulifanya, lakini kadri askari alivyozidi kusogea, Mr. Joel alimsisitiza sana Milka afanye vile alivyokuwa amemweleza, na pia walibadilishana upande, yeye akakaa kwenye usukani na ndipo Milka akaanza kuigiza kuwa ni mgonjwa mahututi aliyezidiwa sana. Askari alifika hadi pale na kuchungulia ndani, akakutana na sauti ya maumivu kutoka kwa Milka. I say, habari yako bwana?
Aliuliza yule askari akimwangalia Mr. Joel, kwani alifika kule ambako Mr. Joel yupo, lakini pia akipiga jicho kwa Milka aliyekuwa anaendelea kugulia. Nina mgonjwa hapa kazidiwa sana. Huyu ni binti yangu kashikwa na homa tangu asubuhi na mimi sikuwepo, nimepigiwa tu simu kutoka kazini na mkuta yupo katika hali kama hii. Alisema Bwana Joel akimdanganya yule askari aliyeonekana kuwasikiliza kwa umakini. Sawa, mbona umeshindwa kuingia ndani ya geti na unabaki na mgonjwa hapa nje? Shida nini hasa mzee? Swali la askari limfanya babake kidogo Bwana Joel. Hapana, nimeogopa baada ya kuona nyinyi hapa na sijajua mna kazi gani, na ndio maana nikataka kutoka kwenye gari ili nije kuulizia kama kuna tatizo au utaratibu mpya, maana si kawaida kuwakuta hapa wakubwa kama nyinyi. Okay, fanya haraka sana mpeleke ndani akapate matibabu na baada ya hapo usiendelee kuwepo maeneo haya. Hapo ndo ilikuwa pona kwa wakati ule, na hakutumia vibaya sana nafasi ile. Mr. Joel aliingiza gari ndani ya geti, kisha kama kawaida alimshika binti Milka kana kwamba kweli kazidiwa. Haraka haraka walielekea hadi karibu kabisa na ile wodi na kuona kupo kimya, hakuna mtu yoyote aliyekuwepo ndani ya ile wodi zaidi ya mgonjwa wao. Waliingia na kumkuta Morris akiwa anaendelea vyema huku akiwa anachezea simu yake. Kaka, umepona tayari, hata na kushika simu sasa unaweza? Ama kweli Mungu ni mkubwa sana, alisema Milka huku akifurahi kumwona kaka yake yupo kwenye hali ile. Nashukuru sana. Na pia hapa nilikuwa nachati na baba na hivi tunavyoongea tayari ndege yao inakaribia kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Brazil. Anakuja na dawa ananiletea, alisema hayo Morris. Tukirudi nyumbani kwao, anaonekana kijana mmoja akiwa na begi lake mgongoni. Alifika hadi pale na kuonekana akifungua geti dogo na kuingia ndani pasi kubisha hodi. Kijana huyu alionekana akitoa simu yake na kuanza kufanya mawasiliano, na ndipo alipoingia ndani ya geti hilo. Muda mchache baada ya kufika, na ndipo mama yule ambaye alionekana kuwa msumbufu sana anafika na kuona geti sasa liko wazi, na hata alipopiga hodi alimkuta kijana yule. Akahisi amueleze shida yake, labda anaweza kumsaidia. Habari yako kijana? Aliuliza habari mama yule na kumfanya kijana kumuitikia kwa heshima zote akiwa ameshika geti huku akiwa makini kumsikiliza. Salama tu mama, shikamoo. Kijana huyo alipata kumjibu na kumfanya mama huyu ainame chini tena, kisha akainua kichwa chake na kuendelea kuongea. Mwanangu, mimi nina shida. Naomba msaada wako mkubwa sana. Nimepoteza siku nyingi sana eneo hili. Najua hunifahamu vyema wala vijana hawa hapa hawanifahamu. Naitwa Amina, ni mke wa Bwana Gumbo. Shida yangu mimi ni mmiliki wa nyumba hii. Kokote aliko mwambie mke wa Gumbo anafuatilia haki yake baada ya miaka 12 iliyopita. Pia mwambie sasa ye anatembea vizuri kiasi na ndio maana anafuatilia mali za mumewe. Kisha baada ya kusema hivyo, mama huyo alipata kugeuka na kuanza kuchemea kuondoka zake kabisa na kumwacha kijana yule asijue la kufanya zaidi ya kumshangaa. Haikuchukua muda mrefu sana, Morris, Milka pamoja na mzee Joel walifika pale nyumbani na kufunguliwa gate na yule kijana akiwa na sare zake. Kumbe alikuwa ni mlinzi wa hapo, na ndipo Milka alifurahi sana kumuona akiwa anafungua geti. Walisalimiana kwa bashasha kubwa sana huku akimsindikiza ndani Morris, wakati Bwana Joel akimsihi sana Milka kutomfungulia wala kumsikiliza mtu yoyote yule mpaka afike kwake yeye, hali ya kuwa tayari mlinzi yule alishamruhusu yule mama. Bwana Joel ndio mwanasheria na msimamizi wa mambo ya Bwana Dani pindi akiwa hayupo Tanzania. Tukirudi upande wa anga, lilikuwa limetulia, safari ya muda mrefu ikiendelea kulitawala anga lile. Mr. Dan alipata kuamka kutoka usingizini baada ya kuamshwa na mhudumu wa mle ndani ya ndege akimpatia maji ya kunywa. Mr. Dan alishtuka na kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Aliyapokea yale maji kisha akayanywa kidogo na kumfanya atikise kichwa kidogo, kisha akamshukuru sana yule mhudumu. Alichukua simu yake na kufungua WhatsApp application kisha kuanza kukagua baadhi ya meseji. Alifika kwenye moja ya jina la faili, mtu aliyeweka picha ya Marekani kama utambulisho wake. Alifungua na kuangalia maongezi yao waliokuwa wanazungumza na akawa anapitia baadhi ya maneno. Moja ya ujumbe ulioambatanishwa na nyaraka ikionyesha mpango madhubuti wa kubadilisha jina la kampuni yake hiyo yenye jina la GMD Tronic Company. Alifungua ile nyaraka na kuanza kusoma maneno kadhaa yaliyokuwemo mle ndani. Alionekana kufurahi sana kwani aliona dalili za kufika pale anapohitaji kupafika zikionekana wazi kabisa. Aliendelea kukagua zile picha alizotumia jana yake na kuona watu kadhaa wakiwemo kwenye kikao pamoja na yule kijana ambaye Alikuwepo siku ambayo Milka anampatia simu iliyokuwa inaita apate kuwasiliana naye. Hata baada ya kumaliza mazungumzo alimsihi sana ahakikishe zile nyaraka zinafanyiwa kazi kwa haraka sana, na yeye akamwahidi kwa uhakika. Aliendelea kuangalia baadhi ya meseji kutokana na mtandao ulikuwa unasumbua muda fulani wakiwa angani. Meseji ya Milka mfanyakazi wake iliingia na kumshtua sana Mr. Dan. Mr. Dan 7, una maana gani kuniacha hotelini peke yangu bila hata kunipa mlolongo rasmi wa mimi naishi vipi na kuendesha vipi kampuni yako? Au unataka kunijaribu kama unakumbuka tuliongea nini? Au unajifanya kama umesahau? Ngoja, kama umeharibu ahadi na mimi nitafanya vile nilivyokuambia. Full stop. Haraka sana Mr. Dan alimtumia message mtu wake muhimu sana aliyoko New York City Marekani, kwani alikuwa hewani muda huo. Alimwandikia ujumbe ambao ulimpa taarifa ya kazi muhimu. Sorry, Dan 7 here. Ndani ya masaa 5 uwepo Los Angeles karibu na kampuni yangu na uwe umepanga mipango yote. Ndani ya masaa 48 tumia kumaliza Milka haraka sana kabla hajafanya chochote anachotaka kukifanya. Maelekezo yote utayapata kupitia kwa vijana wangu watakao kupokea. Huo ulikuwa ni ujumbe alioutuma Mr. Dan kumpelekea mtu aliyempa kazi ya kuondoa maisha ya Milka, huku akiendelea kuwaza mchango mkubwa sana wa mawazo aliyopewa na dada huyu, lakini sasa anaonekana kama adui na anataka kumuumiza kichwa. Hivyo hana budi kumaliza ili asipate kumsumbua tena kichwa chake. Lakini kadri alipozidi kuendelea kupekua na kukumbuka moja ya kauli ya mtoto wake Milka kuwa kuna mama ambaye ameanza kuwasumbua pale nyumbani, japo hakumjua ni mama yupi ambaye anawasumbua sana. Los Angeles, Marekani, kwenye hoteli ya kifahari ambako aliachwa Milka, alikaa na kufikiria kwa kina sana kabla hata hajaondoka pale. Mr. Dan ni mtu mbaya sana. Najua siri zake nyingi sana na atakuwa kaelekea Tanzania kivyovyote vile. Sina hakika kama atakuwa kaniacha salama bila kunitumia watu wa kuja kuniua. Nifanye jambo gani kujinusuru? Lazima niziweke zile nyaraka mikononi mwangu, lakini nitawezaje bila kujilinda? Okay, nimepata wazo. Ngoja nimpigie jamaa nipe mchongo wa nini nifanye kabla bwana Dan 7 hajaniwahi. Alikuwa anawaza juu ya kuwepo pale pamoja na usalama wake, kwani hakuweza kumwamini kabisa bwana Dan 7. Umbali wa New York na Los Angeles unaokadiriwa kuwa ni kilomita 3944 sawa na maili 2451 zilitumika kumleta mtu ambaye alitumwa kwa kazi maalum ya kummaliza Milka kama Mr. Dan alivyoagiza. Spidi iliyokadiriwa kwa maili 560 kwa saa ilichukua masaa 4 na dakika 40 kwa ndege ndani ya uwanja ule ule wa kimataifa wa Tom Bradley Los Angeles International Airport. Anapokewa na Michael akiwa pamoja na walinzi wawili wa kizungu wa Mr. Dan. Wanamkaribisha ndani ya kazi nzito ambayo ameaminiwa yeye peke yake mpaka kuitwa pale. Bila kujua mipango ya Milka kuondoka ndani ya hoteli ile ilishafanywa mapema sana. Safari yake alipanga kuelekea kwenye kasino moja inayojulikana kwa jina la Hawaiian Gardens Casino kwa mtu ambaye alimpigia simu. Tukirudi pande za Afrika, uwanja wa ndege wa Kenya Jomo Kenyatta International Airport, majira ya saa 4 usiku, Mr. Dan anashuka na kupokelewa na wapambe wake. Mr. Dan anaonekana ni mtu mwenye pesa nyingi sana na alijiwekea mipango mingi sana, hasa ulinzi kila eneo ambalo anapata kutua, basi yeye ana watu wake ambao wanampa taarifa kuanzia usalama mpaka hatari inayoweza kumkuta kabla na baada ya kufika. Kwa hiyo kwake ni ngumu sana kuingilika. Alipumzika kwa usiku ule akiamini tayari ameandaliwa ndege maalum kwa ajili ya kuingia Tanzania mapema sana. Usiku ule kabla hata hajalala alipata kukaa kikao na baadhi ya wafanyabiashara wenzake wakubwa ambao walipata taarifa kuhusu ujio wake nchini humo kabla hajaingia kwenye anga hiyo. Hivyo basi, jambo kubwa lilikuwa ni kuhusiana na kukuza biashara yake na kueneza Afrika na dunia nzima. Pia watumie biashara hizo kupitisha madawa ya kulevya na kuyasafirisha bila kuhisiwa chochote. Bwana Mbei Msyuko, na kuomba fuatilia kuanzia kazi pamoja na utajiri wa wazazi wake Milka hapa Kenya. Picha yake ni hii hapa pamoja na kontakti zao. Fahamu wana utajiri kiasi gani na pia tunawezaje kuumiliki utajiri huo kiurahisi. Sawa mkubwa, nitafanya hivyo. Nipe siku 2 nitakutumia ujumbe kwenye email utajiri wake na jinsi tunavyoweza kuumiliki na kutanua wigo utajiri wako mkuu.
Alisema jamaa huyo aliyejulikana kwa jina la Mbei Msyuko. Sawa, natarajia utakuwa umefuatilia kwa kina sana na utakuwa umepata taarifa zilizo sahihi na si za kubabaisha. Sawa, nataka nikapumzike, ila ningepata binti mzuri sana wa hapa niweze kuburudika naye wakati huo. Hakuna kitu ambacho Bwana Dani angekitaka na asikipate. Alitafutiwa mrembo mzuri sana maeneo yale ya Nairobi na aliweza kufurahi naye usiku ule uliobakia mpaka asubuhi na kujiandaa kurudi Tanzania. Lengo kubwa aje kumpa dawa mwanae Morris na kuangalia baadhi ya mipango mingine. Asubuhi na mapema, mama yule ambaye ni mke wa Gumbo ambaye sasa amefariki anaonekana tena kwenye ile kaburi la Bwana Gumbo huku akiwa amechuchumaa na kuanza kulia. Mume wangu, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kurudisha kile kilichokuwa chako kwa ajili ya msaada wa mwanao mbele ya safari kwenye maisha yake. Nimeshindwa. Nadiriki kusema kwamba nimeshindwa kwa sababu sina msaada wowote wa kunifanya niweze. Nimeshindwa. Sina msaada wote kujifanya niweze kujivunia mume wangu. Mimi narudi kijijini kuishi na mwanangu. Akiwa na akili mwanao kutafuta mali zako atatafuta, japo sio mruhusu kwa kuhofia usalama wake. Sina maana ya kuwa nimekudharau, hapana, nimeshindwa kwa sababu walioshiriki ni watu wenye nguvu sana, mume wangu. Basi wakati mwingine ndani ya stendi ya Ubungo anaonekana Mayule akipanda gari la kwenda Songea, akimaanisha kuwa ndio safari ya kurudi kijijini baada ya kushindwa kufuatilia kile alichodai kwamba ni mali ya mume wake Gumbo kutoka kwenye familia ya Bwana Dan. Kipindi hiko hiko ambacho Mr. Dan anawasili nchini akitoka Kenya, magari ya kifahari yaliweza kuingia na kuongoza msafara wake, na usijue yeye mwenyewe kapanda gari gani. Utazani ni kiongozi mkubwa sana wa serikali anayepita, lakini ni mtu mwenye utajiri wake na mali nyingi. Hali hii hata baadhi ya wanasiasa waliweza kumshangaa na kuanza kumfuatilia kimya kimya kujua utajiri wa aina hii ameutolea wapi. Na upande wa Milka kule Los Angeles, aliingia kwenye kasino ile maarufu ya Hawaiian Garden Casino, umbali kutoka Sheraton Hartford iliyopo pale Tony Bell International Airport, ambako walipanga na Mr. Dan kuelekea kwenye kasino hiyo ni umbali mrefu sana. Kilichomfanya afike majira ya saa 11 alfajiri, lengo lake kubwa ni kwenda kuonana na mshikaji wake ambaye aliamini atamsaidia. Aliamua kuelekea kwa sababu ni mbali na ni ngumu sana wao kumjua. Upande wa pili, wale walinzi wa Mr. Dan pamoja na yule mtu aliyeagizwa kutoka New York City kwa ajili ya kuja kummaliza Milka na kesi isijulikane nani katengeneza, wakiongozwa na Michael dereva wa Mr. Dan, walimpeleka hadi karibu na ghorofa hiyo ya pale airport. Sifa mojawapo ya hoteli ni kwamba ipo karibu na airport ambayo ni Tom Bradley. Okay Mr. XZ, nadhani hapa ndipo mwanzo wa kazi yako. Alimkabidhi picha ya Milka pamoja na namba ya chumba ambacho Milka na Mr. Dan walikuwa wamepanga. Lakini japo uwepo wa ukaribu wa hoteli hiyo, Mr. Dan hakuweza kufanya matukio ya ajabu kwa sababu ni eneo lenye ulinzi mkali sana kutokana na usalama wa abiria. Unaweza kumpigia simu ukajua kwamba yupo wapi sasa hivi? Aliuliza Mr. XZ ili apate uhakika zaidi kama yupo au la. Ndipo Michael aliponyanyua simu yake kisha akampigia Milka. Hello Milka, how are you? Michael alimsalimia hali yake kwanza baada ya kuhakikisha kwamba simu ilikuwa imepokelewa. Hello Michael, nipo kaka, niambie. Alizungumza kumjibu. Upo wapi dada sasa hivi? Maana tangu bosi aondoke sijakuona kabisa. Alimuuliza kwa mtego ili apate kujua taarifa zaidi kisha ampatie XZ. Michael, naelekea ofisini, kuna kazi naenda kuimalizia, hivyo niko njiani hapa karibu kabisa kufika. Kama utakuwa na shida na mimi basi njoo hapa utanikuta. Sawa basi, haina shida, niko mbali kidogo na hapo, nipo kasino mara moja na nikimaliza nitakuja huko, maana leo sikulala kabisa na niliamua kujipa free baada ya bosi kuondoka. Milka alikata simu ghafla na kumshtusha Michael. Huyu mwanamke ni mjanja sana, pia ni mzuri sana kwenye kucheza na mambo ya kompyuta. Nina wasiwasi kwamba anaweza kuwa alikuwa anatafuta wapi tupo na alipogundua kwamba sipo kwenye kasino akakata simu, ila sidhani. Hebu tukamwangalia ofisini. Okay, atachezeshwa na mchezo mzima unaenda kuishia kule avocado lake au kule kwa mtoto wa mfalme. Walicheka sana huku akimwambia kwamba ni mbali sana huko, wasitegemee kufika. Safari ilianza kuelekea kwenye kampuni ya Mr. Dani wakiamini fika kabisa kuwa Milka yupo huko na wataweza kufanikiwa azima yao ya kumteketeza baada ya kuhisiwa kuwa atakuwa kikwazo kwa bosi wao. Wakati huo Milka hayupo kabisa katika rada yao, na yeye aliweza kujienkua kidogo baada ya kujua kuwa tayari Mr. Dan ana nia mbaya na yeye. Baada ya Bwana Dani kuingia nchini, moja kwa moja alielekea nyumbani kwake ambako alipokelewa na watoto wake kwa furaha sana isiyo na kifani. Naam, Mr. Dani ni nani hasa? Alifanya nini kwa Mr. Gumbo ambaye tayari ni marehemu? Ni mali gani alizoweza kuzichukua? Lakini mchezo wake na Milka utaishia wapi? Lakini mipango yake na biashara zake za madawa ya kulevya ambayo tumetambua kwamba huyu jamaa anatumia kampuni zake kama kivuli tu cha kuweza kupitisha madawa ya kulevya bila kugundulika. Sasa ametua Tanzania kwa msafara mkubwa sana, ungezani kwamba ni kiongozi mkubwa wa nchi. Lakini sisi tunaambiwa kwamba mwisho wa siku ni pumzika kwa amani Mr. Dan. Nini ilikuwa mwisho wake? Au ni mtoto wa Mr. Gumbo ambaye mama yake anasema kwamba endapo akikuwa na akipata akili za kusaka mali za baba yake basi atazifuata. Mama alisema anaweza simruhusu kwa ajili ya usalama wake. Je, mtoto atakubali? Lakini mwisho wa siku, rest in peace Mr. Dan. Kifo cha Mr. Dan kitatoka katika mikono ya nani? Majibu tutayapata ndani ya sehemu zinazofuata za simulizi nzuri kweli kweli iitwayo RIP Mr. Dan. Kama unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix leo, basi jua kwamba ndani ya SMix app ilishafika kitambo sana. Lakini kumbuka pia unaweza ukaipata kupitia YouTube channel ya Mnali Arts ambayo ni channel ya mtunzi wa simulizi hii iitwayo Rest in Peace Mr. Dan. Ndani ya SMix app endelea kuwa nami DON ukaweze kuipata simulizi kwa haraka zaidi na kwa mara moja. Kisha uwe tayari kupata simulizi nyingine nzuri, kwa sababu baada ya simulizi ndani ya SMix app basi inakuwa inafuata simulizi nyingine. Hii ilifuata baada ya Bikira Bibi Harusi kuisha msimu wa 3 ndani ya SMix app, basi ikaanza mara moja Rest in Peace Mr. Dan. Mimi Director Owen, tukutane ndani ya SMix app, ndani ya Simulizi Mix YouTube channel, lakini pia ndani ya Mnali Arts channel ya YouTube. Tukutane katika sehemu ya pili. Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo RIP Mr. Dan, yani pumzika kwa amani Mr. Dan. Kama nakumbuka katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Mr. Dan amewasili Tanzania na kufika nyumbani kwake huku akiwa anatokea katika mji wa Los Angeles nchini Marekani, na akiwa ameacha maagizo kwa jamaa mmoja kutokea katika New York City Marekani kuja kumwangamiza binti mrembo Milka, ambaye baada ya kuishi naye kwa muda mrefu na kushiriki naye mambo mengi sana, baadaye anamuona kwamba anaweza kutokea kuwa kikwazo katika maisha yake, hivyo anamwagiza mtu wa kwenda kumwangamiza. Lakini pia aliacha maagizo nchini Kenya kwamba mtu mmoja aweze kufuatilia maisha ya familia ya binti Milka na kujua utajiri wao ukoje na pia kutafuta njia ya kuweza kumiliki utajiri huo. Mwanaye alikuwa ni mgonjwa. Nini kilitokea mara baada ya kufika nyumbani pale na yale maagizo aliyokuwa ameacha kutokea huko alikotoka? Basi endelea kuwa nami katika sehemu ya pili, nitaendelea kukujuza kilichoendelea. Nikukumbushe tu kwamba kama hujapata simulizi kupitia SMix app basi unachelewa sana, kwa sababu ndani ya SMix app unaipata yote kabisa. Kama wewe leo hii ndio unaipata kupitia YouTube channel aidha Simulizi Mix au Mnali Arts. Channel hizo pia zitaweza kuilusha simulizi hii. Kama ndio kwanza unazipata kupitia huko, basi hakikisha kwamba umedownload SMix app kwa kuingia Play Store, kisha search SMix app, unganisha maneno yote, yani SMix app bila kuacha nafasi, utaweza kuipata application bomba kabisa ambayo itaipata simulizi hii na nyingine nyingi kupitia application hiyo. Mudhihili Mnali ambaye ndio mtunzi wa simulizi unaweza kumpata WhatsApp kupitia nambari yake 0686 014 541. Simulizi Mix tupo hewani kupitia nambari 0677 062 012. Mimi ni Director ON, tuendelee na simulizi yetu bomba, pumzika kwa amani Mr. Dan. Mr. Mbei Musyuko kutoka Kenya anawaza na kuwazua jinsi ya kuifuatilia familia ya Milka. Kutokana na ujuzi wa kazi yake ya upelelezi chini ya Mr. Dan, aliweza kuaminika sana, na ndio maana hata alipofika alitafutwa yeye na kupewa kazi hiyo. Siku hiyo majira ya mchana alielekea eneo moja maarufu sana ambako aliamini kuwa familia hiyo huwa mara kwa mara wanakuwepo hapo baada ya kupewa taarifa.
Lakini kazi yake inakuja kuwa ngumu baada ya kuelezwa kuwa familia ya mzee huyo anayejulikana kwa jina la Wilfred Okobe kuwa amehamia Marekani kwa muda sasa. Maisha yake yapo huko na mambo yake yanasimamiwa yeye akiwa yupo huko huko. Anapiga hesabu na hakutaka kushindwa ile kazi aliyopewa kwa sababu alimwahidi Mr. Dan kuwa ataifanikisha. Maeneo ambayo ilisemekana kuwa Mr. Wilfred Okobe, baba mzazi wa Melika, alikuwa anafanya kazi, Mbei Musyoka aliweza kufika. Ilikuwa ni karibu na chuo kikuu cha Nairobi, Kenya, yani University of Nairobi. Kwani na yeye miaka kadhaa alikuwa ni mkufunzi ndani ya chuo hicho akifundisha mafunzo ya uinjinia kwa kipindi cha miaka mingi sana kabla hajastaafu. Pia ilisemekana mwanae Merika alipata kumaliza hapo mafunzo yake na kisha kuelekea Los Angeles kwa ajili ya kuwatembelea wazazi wake. Mr. Mbei Musyoka aliendelea kukusanya taarifa na kila taarifa aliyoweza kuipata basi aliweza kuitunza kwenye daftari pamoja na kompyuta yake kama kumbukumbu ya kudumu. Aliweza kutambua kuwa Bwana Wilfred Okobe anamiliki kampuni ya vifaa vya magari pamoja na kumiliki nyumba mbili za kifahari, magari 6 pamoja na mashamba na mifugo ya kutosha maeneo ya vijijini huko Makuyu. Hivyo basi aliona ni vyema sana kukaa na kutafakari kabla hajaanza kazi zake za kumtafuta mtu ambaye bado hajamjua kajipanga kivipi. Maeneo ya vijijini huko Songea, Amina ambaye ni mke wa marehemu Gumbo alikuwa na familia yake akiwa anaendelea kuwaza na kuwazua. Amina alionekana kukata tamaa sana huku wanafamilia wengine wakimwonea huruma. Japo alikuwa kwenye wakati mgumu sana, aliweza kutoa neno moja ambalo kila mmoja pale alimshangaa sana Amina. Mama, baba, pamoja na ndugu zangu mliopo hapa, nadhani hakuna asiyejua hali yangu mpaka sasa. Na mtoto mmoja na mwingine ndio huyo, kama hivyo hayupo mbele yetu. Nimeshindwa kumfuatilia mkatili kama huyu bwana Daniel, na ninaamua kuanzia sasa mwanangu simpeleki huko chuo, ni bora akae hapa hapa kijijini anisaidie kulima. Kauli yake iliweza kuwatisha wengi sana hadi bibi mmoja ambaye ni mama yake alishtuka na kusikitika sana, japo hakutaka kukaa kimya, aliweza kuongea. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Kwani Jafari mwenyewe yupo hapa karibu? Sasa tunaongelea kitu ambacho ye mwenyewe kinayemhusu alafu hayupo hapa. Inakuwaje? Aling'aka bibi huyo baada ya kukosekana kwa mjukuu wake Jafar. Aliweza kuitwa na yeye akafika pale. Jafari, ulikuwa wapi muda wote unaitwa? Aliuliza bibi huyo na kumfanya Jafari kutabasamu, kisha akamjibu kuwa alikuwa chumbani kwake akiwa anawaza safari na maisha yake ya chuo kikuu ambayo majibu tayari yalikuwa yameshatoka. Mama, natamani sana sasa hivi kwamba nielekee shuleni. Ndoto zangu ni kufute machozi mama yangu na familia kiujumla, kuhakikisha kwamba baadaye unapata faraja kupitia mimi mwanao. Maneno yake yaliweza kumtoa machozi Amina, huku akihisi kuwa Jafari hakuwa anafahamu lolote kuhusu mipango yake ya pale. Mwanangu, najua kama napenda sana elimu, ila tambua ya kwamba hutoweza fikia ndoto zako kwa sababu hutokwenda kusoma na badala yake utakaa na sisi hapa nyumbani na ikibidi kutusaidia kazi za shambani. Jafari alihuzunika sana tena kwa kiasi kikubwa mno baada ya kuona wanamkatisha ndoto zake. Ndipo babu yake alipata kuongeza jambo lililompa faraja Jafari. Hapana, namfahamu mume wako, alikuwa ni mtu mwema sana kwetu na kwa familia yake. Amemwacha Jafari kwenye safari ya kiza asiyejua kwamba anaelekea wapi. Mimi nitaongea na ndugu wa marehemu mmeo, atamsaidia mtoto huyo. Faraja ilipata kurejea na kweli mzee huyo alipata kumpigia simu mmoja wa ndugu wa marehemu Bwana Gumbo na kuanza kuongea naye kirefu sana. Majibu ya wao walipendekeza Jafari asafirishwe kesho yake kuelekea Dar es Salaam na mambo yote apate kufanyiwa huko, hasa swala la maandalizi ili aweze kufika huko. Ilikuwa ni usiku upatao saa 6 wakati Jafari tayari amejiandaa kwa ajili ya kusafiri kesho yake kuelekea Dar es Salaam. Mama yake Amina alimwamsha na kutaka kuongea naye kama kumpa maneno ya mwisho yatakayomsaidia mbele ya safari yake. Mwanangu Jafari, safari inaelekea ni ya kwenda kusoma na si kufanya upuuzi na mambo mbalimbali ambayo hukuwahi kuyafanya. Tafadhali mwanangu, unafahamu fika kuhusu familia hii. Mengi yamenikuta, lakini muda wa kuelezea bado haujafika kwa sababu unaweza kuchanganyikiwa. Akili yako iwaze tu kusoma na si kitu kingine. Usishike mambo nje ya kusoma hata kama yanakuhusu. Wahenga wanasema unavyoambiwa basi changanya na akili yako. Pia hawakuishia hapo, walisema mshika mawili mmoja humponyoka mwanangu. Sawa sawa mama, nimekuelewa na ninakuahidi kwamba nitayatumia vizuri sana maneno yako haya Kuwa silaha kwa yale yote atakayoonyesha kupingana na kauli zako. Ninakuahidi kwamba nitaenda kusoma, na jambo zuri ni kwamba nimechaguliwa chuo ninachokitaka, tena kwenda kusomea kitu ninachokitaka. Kwa hiyo nitakwenda kusoma kwa bidii zangu zote. Ila usisahau kubeba zile fomu zako pia, na hii hapa. Mama yake alimpatia kiasi cha pesa kisha akaanza kuchemea kutokana na tatizo lake la mguu alilolipata akiwa anarejea chumbani kwake. Inaonyesha safari ya maisha ya Amina na mama yake Jafari ilikuwa ni ya misukosuko hadi kufikia hatua aliyonayo. Japo haikujulikana siri nzito iliyopo kati ya mumewe na familia ya Bwana Dan mpaka inafikia hatua ya Amina kuumizwa na matukio yaliyomkuta. Asubuhi Mr. Dan akiwa na watoto wake wawili, Morris na America, akiwa pamoja na mlinzi wa pale getini pembeni, wakizungukwa na walinzi wake sita nje ya nyumba, wakitapakaa walinzi wengine kila kona ya nyumba pamoja na ndani ya geti, wakiungana na mbwa wa ulinzi wa Mr. Dan. Walikuwa kwenye mazungumzo yaliyoonyesha kuwa ni ya muda mrefu tangu wameanza, hali kila mmoja anaonekana kufikiria kwa aina yake. Amina bado anaendelea kulifuatilia. Ina maana ile adhabu bado haijamfikia vyema mwilini mwake. Alikuwa akijisemea hayo kimoyomoyo, mara ghafla simu yake ikaita. Aliiangalia na kuipokea. Halo, alisema Mr. Dan. Ha, wanakuja hapa nyumbani? Baada ya kusema vile, wale walinzi sita wa Mr. Dan walipata kushtuka na kujiweka tayari kwa chochote. Okay, haina shida, nitamalizana nao. Wala msiwabuguzi nyinyi, waacheni tu. Ya, nimerudi na nina siku kadhaa hapa. Kisha akakata simu. Sasa kuna polisi wanakuja hapa, msiwe na wasiwasi na wala msiwabugudhi. Nitazungumza nao vyema tu na nadhani yatakwisha. Wape taarifa nao wa nje na wakae getini ili kuwapokea. Moja kwa moja alijua labda kuna vijana wake wamekamatwa na sasa wanakuja kumtia ghasia pale kwake. Gari ya polisi ilipata kufika pale wakiwa polisi wapatao watatu pamoja na kiongozi wao. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Aren, yule ambaye alikuwa anaifuatilia kesi ya ajali iliyotokea Kariakoo majira ya asubuhi kama saa 1:23. Polisi huyo alishuka na kushangaa jinsi ulinzi ulivyokuwa umekaa tayari kila kona, na kama anayelindwa ni rais wa Korea Kaskazini au waziri mkuu wa Japani. Alipata kubisha hodi na moja kwa moja walinzi wa getini walimruhusu baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Mr. Dan. Ulinzi wa Mr. Dan ulimpa wasiwasi sana Aren, kwanza hakuwahi kumjua Mr. Dan kabla. Walipokaribia ndani, Morris na Milka walipata kutoka na kubaki Aren na Mr. Dan pamoja na walinzi wa Mr. Dan mle ndani. Kila kona ya nyumba yake kuna kamera ya ulinzi na huwa zinapiga piga kila baada ya dakika. Naam, karibu kwangu. Allen alienda kuchunguza chunguza mle ndani kwa kuibiaibia na ndipo akaona ukuta mbele yake ukiwa na picha yake pamoja na jina lililoandikwa Mr. Dan 7. Hakujua lina maana gani. Kiufupi ni mtu ambaye alimpa wasiwasi sana kwa muda mfupi. Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Okay, naitwa Daniel 7, kwa kifupi napenda kuitwa Mr. Dan 7. Sijui mwenzangu unaitwa nani na una shida gani, kwa sababu hakuna askari yote aliyewahi kuingia hapa akiwa na hizi gwanda. Nadhani wewe ni mgeni. Aliongea kwa kujiamini bila kumwogopa askari huyo aliyejitolea kwa kazi ya serikali kulinda usalama wa raia na mali zao. Naitwa Koplo Allen kutoka kituo cha usalama barabarani, na siku tatu nyuma asubuhi majira ya saa 1:23 maeneo ya Kariakoo tuliripoti tukio la ajali na kumjeruhi mtu na hadi sasa yuko mahututi hospitali. Tulipata kutambua gari aina ya Toyota V8 nyeusi yenye plate number. Kabla hajamaliza Mr. Dani akadakia. Okay, nimekuelewa. Shida sijajua ni nini kiongozi. Hiyo ni ajali kama ajali nyingine. Sijaona umuhimu wa wewe kuja hapa na wakati nimepumzika. Kama ni matibabu basi nitamtuma kijana wangu aje kushughulikia kila kitu. Sawa, lakini fahamu kwamba unaongea na serikali iliyoniagiza nije kumchukua kijana Morris aliyetoroshwa hospitali wakati sisi tukiwa tumeweka ulinzi pale hospitali. Lengo aweze kujibia na kuleta kifaa kilichosababisha ajali hiyo. Pia utahitajika kituoni kesho bila kuchelewa, alisema Koplo Allen huku akipania lazima Morris ashtakiwe kwa kusababisha ajali. Unaleta kiburi mbele yangu? Unanitisha kwa sababu ya hilo vazi ulilovaa, si ndio? Kwangu ni kama takataka tu. Ili uamini, nitampigia huyo anayekupa kiburi wewe akuondoe ndani ya vazi hilo, mpuzi mkubwa wewe. Huyo ndo Mr. Dan. Alikasirishwa sana na kauli ya Koplo Allen. Tukirudi upande wa kamanda mwenyewe hakujali hilo, na Allen akadhani kuwa Mr. Dan ni mtu wa kawaida sana kutokana na mazungumzo aliyokuwa anayeongea pale. Allen pamoja na askari wake waliondoka, lakini wakiwa na wasiwasi muda wote ule, kubadilikiwa na vijana wa Mr. Dan. Aliendelea na kikao chake Mr. Dan. Haya, Diana namtaka hapa leo hii. Milka, mpigie simu ndugu yako na ikiwezekana umfuate afike leo hii na kesho akaanze masomo yake chuoni, sitaki ujinga. Aliongea kwa kupaniki kwa sababu ya kutoka kuchanganywa kichwa na Koplo Aren. Lakini baba, kwa nini simpeleke Diana kaenda kusoma huko Marekani kuliko hapa? Alisema Milka huku akishika simu yake na kutaka kumpigia ndugu yake Diana. Mnaidharau elimu yetu ya Tanzania, si ndio? Basi elimu hii hapa kwetu ndio iliyonitoa kufikia mpaka hapa nilipo. Na ndio hii itakayomtoa Diana. Nimesema afike leo hii na kesho akaanza masomo haraka sana. Tena mwambie ujinga siupendi, nina mambo mengi sana ya kuyafanya sasa hivi. Akileta upuzi wake atanibeba. Nimeacha kazi huko sababu kuleta hizi dawa kwa kaka yako ili aendelee kusimamia miradi hapa. Na hapa kuna habari mpya. He, habari gani hiyo baba? Aliuliza Morris. Kuna rafiki yangu wa Kenya anaitwa Mbe Musiku, kuna kampuni ananitafutia na tayari ipo katika mipango ya kukamilika hapo mbeleni. Milika, kutakuhusu kwenda kusimamia kila kitu. Sitaki mtoto asiyefanya kazi mimi. Aliyasema hayo na kuwaacha watoto wake wenye kujua kuwa wanaishi na wataendelea kuishi kwenye maisha ya raha miaka yote mpaka uhai unawachukua bila kujua kila kitu kina mwisho wake. Jioni Diana aliweza kufika pale nyumbani na aliweza kuandaliwa vyema kwa sababu chuo cha Muhimbili ndio muda wao sahihi wa kupokea wanafunzi katika ngazi ya udaktari ambayo Diana mtoto wa Mr. Dan aliweza kuchaguliwa. Diana ni binti mrefu kiasi mwenye umbo nambari 8, kiuno chake chembamba na kufanya uwepo utofauti wa hipsi za makalio pamoja na kifua chake kilichokaliwa na titi nzuri ambazo zinaonekana hazikuguswa na kijana yeyote yule wa kiume. Umbo lake pamoja na sura yake viliweza kumfanya aonekane mrembo zaidi ya dada yake Milka. Tukirudi pande za kijijini tulikokuwa tumemwacha Jafari, yeye pia alikuwa na wasili Dar es Salaam kutoka Songea. Anaelekea Temeke ambako ndugu wa baba yake Bwana Gumbo wanapatikana. Ndugu huyo ambaye ni baba yake mdogo Jafari alimpokea na kwenda naye hadi Temeke maeneo ya Tandika ambako kulikuwa kuna nyumba moja nzuri sana. Baada ya kufika, Jafari alipata kuelezwa mambo kadhaa ambayo baba yake mzazi alihitaji mwanae ayafanye. Ilikuwa ni majira ya usiku ambapo bwana huyu aliyejulikana kwa jina la Musa alipata kumweleza mambo mengi sana Jafari ambayo hakuwa nayo kichwani mwake. Sasa sababu kubwa iliyompelekea baba yangu kufariki ni kitu gani na nani aliyesababisha? Swali gumu sana ambalo alipata kuuliza Jafari. Jafari, lala, kesho tuamke tuelekee Kariakoo kwa ajili ya maandalizi machache kabla sija kupeleka Muhimbili chuoni, ukapate kuanza maisha mapya ya masomo. Jafari alienda kulala, lakini aliachwa na maswali mazito ambayo hakuambiwa mpaka umri wake mkubwa kama vile unamfikia. Alijiuliza maswali mengi sana yakiwemo kuhusu kifo cha baba yake, mali za baba yake kuwa zipo nyingi mpaka nchi za nje, kuhusu mama yake kuteswa na mali iliyofichwa na baba yake ambayo hata baba yake mdogo alishindwa kuipata kutokana na kushindwa kupata taarifa rasmi kutoka baba yake marehemu. Pia akitamani kumjua muhusika mambo hayo. Mambo hayo yote yalikuwa kichwani na kumfanya asilale mapema akiweweseka kuyawaza. California tulimwacha Amerika aliyeamua kudukua, yani kuhack taarifa kutoka kwenye kampuni ya utengenezaji na usafirishaji wa vifaa vya umeme, yani GMD Tronic Company inayomilikiwa na Mr. Dan. Kumbuka dada huyu ni mkali kwenye masuala ya kompyuta. Sasa twende hapa tuone mambo anayoyafanya. Haya yote alikuwa anafanya akiwa Hawaiian Garden Casino. Hapo aliweza kutafuta chumba karibu na maeneo hayo kwa ajili ya kufanyia kazi zake. Ni maeneo ambayo madangulo yanapatikana na wanawake wanaouza miili yao hupatikana mara hapo pia. Milka aliweza kuhaki taarifa zote kupitia kompyuta ya Mr. Dan na kumfanya kuanza kunyoa taarifa taratibu na kuzihifadhi kwenye kompyuta yake. Hii ni kutokana naye anafahamu vyema password ya kila eneo ndani ya ofisi ile. XZ ambaye alipewa kazi ya kumaliza binti huyu anapata wakati mgumu sana, kwani kila njia anayoitumia Milka kaziba kila sehemu. Jambo gumu zaidi kwa Milka anaijua kompyuta vizuri sana tangu akiwa Kenya, Nairobi. Michael, najaribu kusoma rada kujua huyu mwanamke yuko wapi, hata sifahamu yani. Okay, hebu naomba simu yako nipate kuangalia ile koro ambayo tuliifanya jana, naweza nikajua.
Michael alichukua simu yake kisha akampatia XZ kwa sababu na yeye pia ni muuaji mtaalamu wa mitandao. Okay, naona huyu alipiga simu akiwa yupo barabarani na alikata simu point hii hapa, gari lilikuwa linaelekea huku, alisema XZ wakiwa wanaangalia loaded traffic iliyokuwa imeunganishwa na mtandao wa mawasiliano na kutoa njia sahihi ya mpiga simu Milka alikuwa anapita mpaka pale alipokatia simu. Nilikwambia huyu katupeleka ndani ya kampuni na alikuwa anatupoteza tu. Sasa atakuwa kaelekea wapi? Ila angalia namba hii haijatumika tena, aliuliza Michael. Okay, ngoja. Hapana, haijatumika tena. Atakuwa alitupa tu baada ya kumaliza mazungumzo na sisi. Ghafla wakiwa karibu na ofisi hizo, mwendeshaji wa mitambo akatoka nje na kumjia Michael, anampa taarifa iliyomshtua sana. Yeye kama dereva hana analojua zaidi ya wao, hawakuwa na mtu ambaye walikuwa wanampa taarifa zaidi ya Amerika, na yeye sasa haonekani pale ofisini siku ya pili sasa. Mr. Dani alimwamini sana Melika kuliko mtu yoyote yule na kumpa siri zote za ofisini kwake. Hii ni kutokana na mapenzi aliyoanzisha na msichana huyu wa Kikenya baada ya kukutana kwenye ndege wakiwa wote wanasafiri kuelekea Marekani. XZ, inasemekana kwamba system ya Mr. Dani imedukuliwa na kuna taarifa zinaendelea kunyonywa. Baada ya kuambiwa vile, haraka sana alifuatana na yule mwendeshaji wa system ya kompyuta hadi kwenye chanzo kikuu cha kutoa taarifa. Ilikuwa ni suala la haraka sana kuwahi ili isije kuleta hitilafu na siri kuvuja endapo akifanikiwa kunyonya taarifa zote mtu huyo. XZ aliweza kuweka disk drive yake kwenye kompyuta kuu kisha akaanza kufanya vitu pale akitafuta wapi taarifa zinaelekea. Aligundua ni ndani ya California hapo hapo, japo ilikuwa inakosekana taarifa kamili na location husika ilikuwa haionyeshi. XZ kwa utaalamu wake akazima ule usafirishaji kwa haraka sana na kufanya kila kitu kusimama. Hii ilipelekea kuonyesha virus kwa mpokeaji na asingeweza kusoma wala kuona chochote. Aliamrisha kompyuta kuu ibadilishwe password kwa sababu anayedukua taarifa hizi inaonyesha kuwa anafahamu hizo password zilizokuwepo mwanzo. Tukirudi upande wa Mr. Dani, kichwa kinamuuma baada ya kusoma email kutoka kwa Michael. Hakuweza kukaa vizuri muda wote, anawaza kupoteza mambo yake muhimu. Mr. Dan, kwanza XZ anafanya kazi yake vizuri japo tunahisi kwamba Amerika agundua kwamba anafuatiliwa. Na ndani ya ile hoteli hayupo na tunaendelea kufanya jitihada za kumsaka kwa hali yoyote ile kabla hajabadili maamuzi ya kuhama mji huo. Meseji aliyotumiwa na Mbei Musyoka hakuisoma, iliingia tena ya Michael ikisema, "Mkuu, kuna taarifa mbaya kidogo. System ya kompyuta imedukuliwa ila XZ ameshughulikia swala hili. Tuna wasiwasi kuwa ni Milika anayefanya hivyo kwa sababu hatokei mbali na ndani ya California. Tunaendelea kushughulikia swala hilo." Hapo alizidi kuchanganyikiwa sana mzee Dani, si wa kushindwa kufanya vitu kama hivyo, na ndipo alipomtumia ujumbe kuwa atume vijana wa mtaani ambao ni watu wake wakakague kila hoteli na nyumba zote za starehe usiku na mchana kwa siku 3 wakiwa na ile picha Amerika, ana imani watampata. Ndipo anaichunguza message ya Mbei Musyoka na kuanza kuisoma pale kwa umakini mkubwa sana kwa sababu alimpa kazi nzito kidogo. Mbei Musyoka kutoka Nairobi. Bosi, nataka kukujuza kuwa mzazi wa Amerika anaitwa Wilfred Okobe. Huyu mzee alikuwa ni mkufunzi wa Nairobi University na pia anamiliki maeneo ya mashamba pamoja na mifugo mingi sana huko vijijini. Pia Wilfred Okobe ni injinia ambaye sasa anamiliki kampuni ya vifaa vya magari makubwa na madogo. Ana nyumba mbili za kifahari pamoja na magari. Lakini ana muda mrefu anaishi Marekani na mtoto wake Amerika na mkewe. Na kushauri uniwezeshe kuelekea Marekani ili nianze kumfuatilia kwa karibu sana Amerika ili niweze kuwa naye, iwe rahisi sana kuwa karibu na familia yake na hatimaye kupata kiurahisi kile unachokitaka. Mbei Musyoka anampa mikakati mingine ambayo hakuifikiria kabisa kwa sababu tayari Amerika anaendelea kumharibia mambo yake, japo kamtuma XZ kijana kutoka New York City ili akamalize Amerika, lakini bado inaonyesha kuwa ni ngumu. Mr. Dani anamdharau sana Mbei Musyoka kwa kushindwa kufanya kile alichomwambia afanye na hatimaye anataka kumsitisha kumuua Amerika. Umeona bana. Hii simulizi inazidi kuwa tamu na muona Mr. Dani hapa ananikumbusha mambo ya SSP Kingarame ndani ya Bikira Bibi Harusi. Kadri anavyojaribu kupanga mipango ndivyo anavyozidi kujiharibia. Ametaka kumuua Mirka lakini matatizo ndio yameanza. Alimuua mzee Gumbo lakini ndio tunamkuta Jafari anaenda chuo cha Muhimbili ambapo ndipo Diana mtoto wake anapoenda. Na Jafari ana shauku sana ya kutaka kujua nani alisababisha kifo cha mzee Gumbo.
Je, atakapojua na siku akikutana na Diana akajua kwamba babake ndio alisababisha mambo hayo, nini kitakachotokea? Usiwe na wasiwasi, bado tunaendelea na sehemu ya pili haijaisha. Ni ndani ya Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Kifo cha Mr. Dan kitakuwaje? Endelea kuwa nami, lakini kumbushe tu kama bado huna SMix app kwenye simu yako basi unafeli kweli kweli. Kwa sababu kama unaipata simulizi kupitia YouTube basi ipo yote ndani ya SMix app na unaipata na unaenjoy moja kwa moja kupitia application hiyo bomba kabisa, kwa kwenda na live streaming ya sehemu zote za simulizi nzuri itwayo Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Lakini YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia Mnali Arts ambayo ni channel ya mtunzi wa simulizi hii itwayo Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Twende pamoja tukiwa tunaendelea na sehemu hii ya pili ya simulizi bomba kweli kweli. Rest in peace Mr. Dan. Baada ya wiki moja kupita, Jafari aliweza kujiunga na chuo cha udaktari Muhimbili. Kutokana na hali ya maisha yake haikuwa sawa na baadhi ya watoto wa kitajiri ambao waliweza kuwa ndani ya chuo hicho, hasa kwenye masomo wanayoyasoma. Siku iliyofuata Jafari akiwa kwenye maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya kujisomea, walikuja mabinti wawili warembo. Wao walikaa karibu na Jafari wakiwa wanachambua moja ya somo walilokuwa nalo siku hiyo. Kutokana na ugumu wa somo hilo, waliweza kuomba msaada kwa Jafari ili hata wapate kuelekezwa, kwani walishamuona wakiwa pamoja katika somo hilo la pharmacology. Ndipo alimsogelea Jafari akiwa hana hili wala lile. Kaka, samani, mambo? Alisalimia dada yule huku akiwa na kitabu chake amekikumbatia kifuani. Binti huyu alikuwa mweusi kiasi, mwenye umbo jembamba, akiwa ameweka wigi lake na kumpa muonekano mzuri ukilinganisha na umbo lake jinsi ilivyokuwa. Poa, niambie, karibu, alisema Jafari na kumpa nafasi binti yule aketi karibu na kiti alichokuwa amekalia Jafari. Wakati huo bado Jafari anaendelea kusoma kitabu kimoja kilichoandikwa Health Science. Naitwa Monica, nasomea udaktari na kama sitokosea nilikuona jana kwenye lile somo la pharmacology. Alijibalaguza binti huyo kwa Jafari. Naam, nadhani mmoja kati wanasoma kozi hiyo na naitwa Jafari Gumbo. Alijitambulisha Jafari na kumfanya binti yule afurahi sana kwa kusikia jina zuri la Jafari na kuanza kueleza shida yake kuwa hakuweza kuelewa vyema somo la jana, japo ana wiki mbili tangu waanze masomo hayo. Usijali dadangu, vitu kama hivyo ni muhimu sana kusaidiana. Nina wiki tangu nianze, lakini nashukuru nimeelewa sana somo hilo. Naweza kuelekeza bila shida yoyote ile. Karibu. Monica alimuita mwenzake kisha wakakaa pamoja na kuanza kuelekezwa lile somo hadi pale waliposema kuwa wametosheka na wameelewa vyema. Jafari, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunajua hivi, maana yule mwalimu simuelewi kabisa. Wakawa wanaondoka, lakini Monica alisita, kisha wakaendelea na safari. Majira ya jioni yalifika. Jafari alikuwa anaishi kwenye hosteli zilizomo ndani ya chuo hiko. Jafari alionyesha juhudi kubwa katika kusoma. Majira saa 2 alitoka ili akapate chakula cha usiku. Jafari alipenda sana kwenda Villa Cafeteria. Akiwa ndani alimuona Monica akiwa na wenzake wawili wakipita kwa mbali hivi wakielekea sehemu ya kupata chakula cha gharama ya juu sana, yani VIP. Aliendelea kula ili akaendelea na ratiba yake ya kila siku aliyojipangia. Upande wa Monica aliweza kumwona Jafari akiwa na wale wenzake, ndipo alipowadokeza. Diana, yule kijana tuliyekuambia kwa katuelekeza yule pale, akionyesha kidole, na Diana alichungulia, na baada ya kumuona aliachana naye kwani hakumtilia maanani. Achana naye bwana. Sasa kama anakula kule basi level yako bwana. Achana naye. Monica alihuzunika baada ya Diana kutoa kauli ya kumdharau Jafari hali ya kuwa aliwasaidia. Monica hakusita kumfuata Jafari kwani aliona ni mtu muhimu sana maeneo yale ya chuo. Jafari, mambo? Monica alitamka na kumfanya Jafari ashtuke kidogo na kumwangalia. Hakuamini kumuona Monica mbele yake wakati ule. Monica, poa tu, karibu. Jafari alijibu akisogeza kiti kwa ajili ya kumpatia Monica apate kukaa. Urembo wa Monica wengi waliushangaa na kumtamani. Kitendo cha kumuona amekaa na kijana Jafari mwenye hali ya chini hata kimavazi anajionyesha kiliwafanya vijana wa karibu kiwaume. Asante sana, samahani, unaweza kunipatia namba yako maana naweza kutafuta kesho tuelekeze tena, maana kuna hesabu zinanishinda, alisema Monica huku akimtazama Jafari alionekana kuwaza jambo. Oh, hesabu tena? Poa, kesho tukiamka salama. Alimpatia zile namba pamoja na kumwelekeza wapi anapatikana. Diana, nimepata namba ya Jafari.
Unajua kaka ana akili nyingi sana na tena mpaka uzuri wa sura jamani, alisema Monica akimsifia Jafari. Monica, umeanza kumpenda kijana wa watu. Haya, na Breton nitamueleza nini? Hebu nionyeshe picha yake. Hapana, sio kama nampenda, ila namsifia tu. Ngoja nimwangalie WhatsApp, alisema Monica na kumwangalia kwenye simu yake kubwa ya kifahari. Alisema Monica na kumwangalia kwenye simu yake kubwa ya kifahari. Lakini kupitia ile namba hakuweza kumuona Jafari kama amejiunga kwenye mtandao huo wa kijamii. Ilimfanya ashangae sana, na ndipo Diana akaanza kumwongelea vibaya Jafari. Nilikwambia yeye kufai bwana. Ona, hata simu kubwa amiliki. Hana alichonacho, ni mtupu, atakupeleka wapi huyo? Tena ukiangalia baba yako ni mtu maarufu sana, utamwaibisha bure. Diana na Monica wanaishi chumba kimoja. Hawa ni marafiki wakubwa sana waliokutana hapo chuoni. Diana mtoto wa Mr. Dan anaishi maisha mazuri yasiyo na shida, huku Monica mtoto wa mheshimiwa balozi wa nchi na yeye akiwa anaishi maisha mazuri sana ndani ya chuo hiko. Siku zilizidi kwenda, masomo yalizidi kubana kwa wanafunzi hao, lakini kwa kijana Jafari Mwenyezi Mungu alimnyoshea wepesi wa kuelewa kila alichofundishwa darasani na kukiweka kichwani. Diana, unajua kama tukimuita Jafari aje kutuelekeza maana hali naona inazidi kuwa mbaya kadri siku zinavyozidi kusogea, alisema Monica. Inaonyesha namuamini sana huyu mtu. Ngoja nimuite nguli wangu wa hesabu. Diana alikuwa na mpenzi wake aliyemwamini sana humo darasani kwa kuwa na akili. Alimpigia simu akaja pale ili kuwamalizia matatizo ya maswali yao. Lakini kijana huyo alishindwa kumaliza maswali kutokana na ugumu wake. Ilimfanya ashindwe kuhema mbele ya mabinti warembo na kuomba msaada wa kwenda kutafuta majibu kisha kuja kuwapatia. Muda huo aliondoka na Monica akampigia Jafari ili aje pale kumweleza yale maswali. Jafari hakuwa na iana kwa sababu ni mambo ya kusoma. Hapo ilikuwa ni majira ya saa 2 baada ya chakula cha usiku, na kesho wakitarajiwa kufanya presentation, yaani somo la kuwasilisha mbele ya wanafunzi wenzake na wakufunzi wao. Kwa mara ya kwanza Diana anamuona Jafari. Alimwangalia chini hadi juu, alimdharau sana. Pia Jafari alipatwa na kigumizi kwa jinsi chumba hicho kilivyopendezwa na mapambo ya kila aina na kukifanya kunukia sana. Jafari, ingia bwana, usiogope, Monica alisema na kumfanya Jafari ashtuke kidogo. Lakini kwa Diana hakuweza kumwamini kabisa Jafari kama anaweza. Nashukuru sana. Mambo dada, alimsalimia Diana lakini hakuitikia zaidi ya kufonya. Lakini Monica alimpa ishara ya kumpuzia kwa hali ile aliyoonyeshwa na Diana. Haya, maswali yako wapi na kipi kinakushinda? Monica alimueleza vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho panapomshinda na kumfanya Jafari atulie kwa sekunde kadhaa na kuanza kumweleza. Kadri alivyozidi kumweleza, Diana alianza kuvutiwa na majibu ya yule Jafari, kuanzia sauti na uelekezaji wa upole aliokuwa nao. Akajikuta anaanza kulielewa lile somo angali yuko pembeni aliachana nalo, ikamfanya anyanyuke na kusimama kisha kuchungulia na kuona jinsi gani mtaalamu Jafari anavyotafuna maswali. Hapo hapo aliingia mpenzi wa Diana na kumfanya astajabike kuona kuna mtu mwingine ameingilia ile sekta. Alionyesha wivu wake kwa kuhoji kwamba yule kijana pale ni nani. Diana mpenzi wangu, huyu ni nani ndani ya chumba hiki? Aliuliza kijana huyo huku akimfuata Jafari. Baada ya Jafari kusikia ile kauli, aliogopa sana na kuona sasa ameingia kwenye ugomvi ambao hakuutarajia. Lakini Monica alisimama na kuingilia kati. Hakutaka kumwacha Jafari anayeongelewa na yeye yupo pale pale, ili hali yeye ndiye aliyemuita. Patrick, jaribu kuwa na adabu basi pindi unapoona watu wapo wanasoma. Kama umemfuata Diana huyo hapo, kaa naye kwenye kiti kile pale, kamueleze mimi nimemuita huyo hapa nielekeze, na kama ungekuwa mwanaume kweli ungemaliza maswali muda ule ule, mpaka unaenda kutafuta msaada kwa wanaume wenzako. Lakini Patrick hakumwangalia vizuri Jafari. Alipomuona tu alicheka kidogo na kuanza kuongea maneno ya kejeli. Yaani huyu jamaa ndiye anaonekana kwamba ni bora kuliko mimi ndani ya chumba hiki. Diana, niambie, umeshindwa kuniamini mimi genius wa darasa na kumleta huyu? Patrick, usinichefue. Hebu kaa tulia uangalie kama atakosea ndipo ulete usahihi wako, na si kuja kuongea utumbo wako. Nadhani unanijua. Kitendo kile Jafari hakupendezwa nacho. Monica, samahani, sikuja hapa kuleta mtafaruku wa aina hii. Ni bora yeye aendelee kama mwanzo, acha mimi nirudi chumbani kwangu. Monica alijisikia aibu sana, hivyo alimuomba sana aachane na mambo hayo. Wakajikuta wote wanaungana kumsikiliza Jafari. Patrick naye alijiunga na kujikuta wote wanabaki mdomo wazi kutokana na uwezo wake wa kuelekeza, na mtu akamwacha ameelewa vyema. Alivyomaliza akaandika RIP kisha akaweka kalamu juu ya daftari. I say, Jafari, Una kipaji cha pekee sana. Watu wengi wameshindwa swali lakini umelitatua bila hata kukwama mara. Haya, Patrick, leta karatasi zako tuone. Si ulikuwa unajua sana. Kuna watu wamejificha kumbe wana vitu kichwani eh? Usijali sana, kawaida tu, na nisingependa mtumie nafasi kunifanisha na watu. Inakuwa sio jambo zuri. Tutaendelea kusaidiana pale tutakapokuwa tumekwama. Ila mimi naenda kuendelea na maandalizi ya kesho. Kaka Patrick, Diana na Monica, samahani kama nimekuwa moja ya kikwazo humu ndani. Naomba tuvumiliane tu. Sawa, ila mbona umemalizia na RIP? Una maana gani? Kwa sababu RIP maana yake ni kwamba rest in peace. Aliuliza Diana na kumfanya Monica na Jafari washangae swali kutoka kwake. Maana yake ni rest in peace, yani pumzika kwa amani. Kwa hiyo tatizo hilo lilikuwa linaishi. Hivyo baada ya kulifumbua sasa haliwezi kuishi tena, na ndio maana nimeandika hivyo kuwa nimemaliza kila kitu. Walicheka sana na kumuona ni mtu wa vibwagizo vidogo vidogo kama vile. Hatimaye aliondoka na kuacha wakiwa wanaendelea na mambo yao. Pale pale Patrick naye akaona aibu, hakukaa, aliamua kuondoka zake bila hata kuaga. Monica, kwa kweli sijawahi kuona mtu mwenye IQ kubwa kama huyu jamaa. Sikuamini kama atamaliza na majawabu yakapatikana kama anavyotakiwa. Angalia njia aliyotumia Patrick, haina hata mwelekeo. Walilala ili kesho yake waingie darasani kwa ajili ya presentation. Hakika usiku mzima Diana alimfikiria sana kijana Jafari na zile fikra potofu zilianza kutoka kwake. Asubuhi ya siku iliyofuata walikuwa ndani ya chumba kwa ajili ya presentation. Hakika hali ilikuwa ni ngumu kutokana na maswali waliokuwa wanaulizwa na wanafunzi. Jafari aliweza kueleza sehemu yake vizuri na walimu walimpigia makofi, kwani hata alipoulizwa maswali nayo aliweza kuyajibu kiufasaha na kuwafanya kuvutiwa naye. Hakuna mwanafunzi ambaye aliwasilisha mada yake akapongezwa kama Jafari. Hii ilimpa nafasi kubwa sana kwa wakufunzi wale. Ila jambo lililowashangazwa mwisho wa nukuu yake kwenye maelezo ya maandishi ya ubaoni, aliweka RIP na kuwapa maelekezo kuwa ndio anamaliza ile kazi, itakuwa imeisha na haitomsumbua tena kama awali. Kitendo kile kilimfanya Diana kuhamisha moyo wake wote kwa Jafari na kuachana na Patrick taratibu kabisa. Siku zilizidi kwenda, Diana alimuita Monica pembeni wakati wa michezo. Walimwona Jafari akiwa pembeni amekaa anaongea na baadhi ya vijana. Monica, kama nilivyokuambia, mimi sasa hivi sijiwezi kabisa kwa huyu kijana. Nashindwa kulala kabisa, hata sijui niko taabani juu yake. Aliyasema hayo Diana mbele ya Monica na kumpa nafasi Monica kupumua kwa kasi. Kwa hiyo unatakaje? Kwa sababu hata mimi. Kabla hajaongea Diana alimfunga mdomo rafiki yake na kumfanya asiongee. Sitaki kusikia kauli ya kuwa unampenda Jafari. Tafadhali naomba umpigie simu umweleze ya kuwa nampenda kutoka moyoni na niko tayari kumfanyia mpango wote anaotaka ili tu anikubalie. Sasa umempenda Jafari kwa sababu ana akili au kwa sababu ya nini? Monica alimpigia simu na kumtaka wakutane Villa Cafeteria. Jafari hakuwa na iana kwa sababu ni rafiki yake, alijua wana shida ya kuelekezwa na wiki inayofuata muhula wa kwanza wanamaliza, kwa hiyo wanajiandaa na mitihani. Baada ya wiki kadhaa muhula wa kwanza uliweza kuisha, wanafunzi wote walipata kurejea majumbani, huku Jafari akipewa jina la utani la Mr. RIP, na yeye alilifurahia sana kwa sababu ni kawaida yake mwisho wa kujibu maswali lazima aweke hivyo. Anapenda sana kuweka neno hilo rest in peace, kwamba pumzika kwa amani. Siku ambayo anarudi nyumbani, Diana hakumkuta baba yake Mr. Dani, badala yake alimkuta kaka yake na dada zake pamoja na walinzi walioletwa baada ya baba yao kurudi kutoka Marekani. Alitamani sana akutane na Jafari kwa sababu ametokea kumpenda sana. Alikaa na Milka ambaye ni dada yake ili apate kumweleza jambo hilo. Dada, kwani baba yuko wapi? Aliuliza Diana kwa dada yake Merka, na Milka alimjibu kuwa akiwa anaendelea na kazi zake kwenye kompyuta. Merika na Diana hawakuachana miaka mingi sana, japo Merika ni wa kwanza kuzaliwa, ila kimaumbo walikuwa wanaendana kidogo. Baba kasafiri, kaelekea Kenya huko kuna kampuni amenunua, sasa wanamsumbua kidogo na ndio kaenda kuhakikisha kwamba utaratibu unaenda vizuri. Haya, tuachane nayo dada. Kwa kweli kuna kijana mmoja nimetokea kumpenda sana kule chuoni. Sikufichi, nimejitahidi kuvumilia lakini bado naona nashindwa. Aliyasema hayo Diana akimweleza dada yake Merka ambaye alikuwa anamwangalia kwa mshangao. Ndugu yangu Diana, mara hii tayari umehamia kwenye masuala ya mapenzi.
Lakini si unajua jinsi baba alivyokuwa mkali, akija kujua unajihusisha na mahusiano huko chuoni, atakuelewa kweli? Kijana huyo anakaa wapi na anaitwa nani? Aliuliza Amerika. Jina lake anaitwa Jafari na anafahamika sana kwa jina la RIP. Yaani rest in peace. Ama kweli ana mashini kujiita hivyo sasa.